Mjue ni jinsi gani ninavyoadhibu wasaliti wote wa himaya ya Mkuvya, na himaya yangu inanuka usaliti. Niwafanyie jambo gani jema? Eh? Mlinzi wa Malkia, wewe ni msaliti. Unadiriki vipi kutoroka katika himaya yangu? Eh? Ngoja nikupe unachostahiki. Hongera sana Malkia kwa kuniletea kaka kadudu. Kalikuwa kanipa mawazo sana, ijapokuwa na wewe una makosa. Malkia,
Abe.
nilikuamini sana katika himaya yangu na nikakupa madaraka. Kwa nini umenisaliti?
Hapana Zumbe.
Hapana Zumbe, ina maana sio msaliti. Wewe ndio msaliti namba moja katika himaya hii, na ngoja nikupe unachostahiki.
Hapana Zumbe.
Wewe ni msaliti. Tanyikeni, tanyikeni.
Wewe ni nani na kwa nini umetusaidia?
Kwa sasa huwezi kuongea. Na kuhusu swala la kuwasaidia, mimi mwenyewe sijui nimewezaje. Sasa cha kuwasaidia zaidi ni kwamba sidhani kama mnaweza kurejea kule, maana kwa kulingana sasa hivi hali yenu ipo katika hatari sana. Halafu hebu subiri, nisubirini hapa mara moja. Samani.
Haina wema dunia, haina wema mame, haina wema dunia, haina wema mame, haina wema dunia, haina wema mame, haina wema dunia, haina wema mame.
Kuimba tu, kumtafuta mamangu. Na wewe unajua kila kitu kuhusu mamangu. Sasa nataka uniambie mamangu alipo, na sio mamangu tu, unajua mpaka Chris alipo.
Ndeza, ni lini umekosa adabu unapokuja katika mji huu? Hapa ni mahala patakatifu, inabidi ukija uje na adabu zako zote. Angalia unaongea nini, unaongea kitu gani na kwa wakati gani. Hivi unajua usalama wa eneo uliopo, au unaongea tu kwa sababu unajisikia kuongea? Kama unataka kujua haya na mengine, twende ndani. Sawa?
Wewe nani?
Nadhani si mtu mbaya kwa unavyoonekana. Acha kuna jambo moja nikuombe, nadhani utanisaidia.
Ni jambo gani hilo?
Nadhani unafahamu ukatili unaofanywa na kiongozi wenu.
Unamaanisha Zumbe?
Je, wewe unavutiwa nao?
Sio mimi tu. Nadhani wanaimaya wote hakuna wanaopendezeshwa na utawala wake.
Sasa kama nawe uvutiwi, mimi naomba unisaidie kwamba kuna mabinti hapo niko nao walikuwa wanataka wazibiwe na huyo kiongozi wenu. Mimi naona na ni mgeni katika himaya hii, na mpaka hivi nilipo sijui nimefikaje. Kwa na mazingira yote ninayoona katika himaya hii hakuna kilichonivutia hata kimoja. Ni ukatili mkubwa ambao unaendelea, na mimi siwezi kuvumilia ukatili namna hii. Ili mimi niweze kuwasaidia nyinyi, ni lazima na nyinyi muonyeshe ushirikiano kwangu. Wewe kama wewe, naomba unisaidie kuwapatia hifadhi wale mabinti, uishi nao, na huku mimi nikiwa natengeneza taratibu za kujua jinsi gani nitamshughulikia huyo kiongozi wenu, kwa sababu yeye anaona na mimi naona. Kama vita iwe ya wanaona kwa wanaona, sio vita ya yanayoona na vipofu.
Unaona? Mbona sikuelewi? Ina maana wewe sio mwanaimaya hii?
Kama nilivyokueleza. Na ngoja nikupatie hii fimbo yako ili tuweze kuondoka.
Hii ina maana ni kweli unaona?
Hebu niache bwana.
Wewe Ndeza, Ndeza una nini lakini Ndeza?
Niachie. Niache.
Ndeza. Usitoke, unaenda wapi Ndeza?
Niache.
Ndeza. Ndeza. Ndeza.
Mimi nimekuja kwa ajili ya jambo la mamangu afu unaniletea mapenzi hapa.
Ndeza.
Nisikilize nikwambie. Kilichonileta hapa mimi ni kumtafuta mamangu tu, sio kingine. Na kwa matendo uliyoonyesha hapa, ni dhahiri unajua mamangu alipo. Na ninachotaka kukwambia, jua la leo litakapozama, naomba mamangu arudi na Chris pia. Sasa na wasiporudi, utajuta kuzaliwa katika himaya hii.
Ndeza. Ndeza. Ungenisikiliza basi alau kidogo jamani. Kweli mwisho wa ubaya aibu. Ningezungumza naye vizuri, shida ilikuwa wapi?
Sasa ndugu yangu, hao ndo wale wasichana ambao nimekueleza nahitaji uwahifadhi kwa muda mfupi. Na nyinyi mabinti, huyu kijana hapa nimemwomba hifadhi, awahifadhi nyinyi. Alafu mimi nitatafuta njia ya kukabiliana na huyo kiongozi wenu ambaye anajiona yeye ameshindikana katika kile eneo lenu hapa.
Ni kijana gani huyo?
Malkia Ongamshi.
Tiwedi.
Oh, kumbe wewe ndiye mke wa kiongozi. Sasa huyu jamaa ana roho gani ya kutaka kumwadhibu mpaka mke wake? Kwa maana hiyo na huyu ni mlinzi wako. Sawa, haina shida, mimi nitajua nitamalizana naye vipi.
Jamani, mimi nahisi hili swala kukaa na Malkia ni hatari kwangu. Malkia, samahani.
Subiri, mimi najua nini nafanya. Fanya nilichokwambia.
Ulikuwa wapi? Na mbona umechelewa kurudi?
Ah, nilitoka kidogo. Halafu mazingira mbona kama sielewi hivi, na inaonyesha kuna ugeni ulikuja. Ni nani ambaye alikuja?
Mazingira haya ni lini umeanza kuyaelewa na wewe ni mgeni katika kijiji hiki? Unaongelea nani amekuja? Hakuna mtu, na kama angekuja mtu singemuona.
Tofauti ya kwangu na ya kwako wewe huoni, lakini mimi naona kila kinachoendelea.
Mazingira yako sawa na pia tayari kuna kitu nimeanza kuhisi kichwani.
Hilo la swala la kutokuona nalifahamu tangu nilipozaliwa. Sasa sijui kama kuna tofauti nyingine. Na kama nilivyokuambia, kama angekuja mtu ungemuona au ungemkuta mtu hapa. Hakuna aliyekuja.
Hebu niache bwana.
We, Ndeza, Ndeza una nini lakini Ndeza?
Niachie. Niache.
Ndeza. Usitoke, unaenda wapi Ndeza?
Niache.
Ndeza.
Wakati mwingine ni heri ukatumia akili kuliko hisia za mwili. Nadhani umenielewa.
Ina maana nilichoambiwa ni kweli au walituona? Sawa.
Nani? Nahitajika.
Odi. Odi.
Karibu.
Ongai mshi.
Tiwedi.
Ni furaha iliyoje kwa Zumbe wa himaya ya Mkuvya kuweza kuja kunitembelea nyumbani kwangu. Na hii ni fursa azimu sana ambayo wanaipata watu wachache katika himaya hii. Kwa hiyo nikukaribishe sana na nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Karibu.
Karibu Ndeza.
Asante Chano. Mimi hata sio mkaaji. Kuna jambo tu limenileta, naomba unisaidie.
Jambo gani hilo Ndeza?
Tangu jana asubuhi mamangu ameondoka nyumbani, sijui alipo, na cha kushangaza hata Chris hayupo pia. Nimetafuta mpaka nimechoka. Nilikuwa naomba unisaidie kuwatafuta.
Mimi cha kukushauri ungeenda toa taarifa kwanza kwa Zumbe, huku mimi nikiendelea kukusaidia kuwatafuta.
Zwaba, hongera pia kwa kuwa shemeji yako.
Naam.
Katika himaya yangu wewe ndo mwenye dada mzuri himaya nzima. Ni faraja iliyoje dada yako anapoenda kuwa malkia wa himaya ya Mkuvya. Hongera sana. Naomba mchango wako, na ukiwa kama kaka wa dada husika utanufaika na vingi. Usishangae nafasi ya dada yako kaishika wewe. Mi yangu hayo.
Sawa, basi mimi nitaenda.
Sawa, nenda usichelewe.
Aya, sawa.
Ila sio mbaya, mpango wangu unakwenda kutimia.